Asante sana Fatma. Mtazamaji, kwa mara nyingine Rais William Ruto ameendelea kupigia debe uhusiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga, akisema kwamba Raila alimwokoa kisiasa wakati kulikuwa na kivumbi cha vijana wa Gen Z mwaka jana. Ruto ametetea uhusiano huo akimkosoa mkosoaji wake mkuu kuwa mnafiki. Matamshi hayo yameungwa mkono na wafuasi wake wakiwa magharibi mwa Kenya, ambapo wamemkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na upinzani wakiwashtumu kwa kujihusisha na siasa za migawanyiko. Mhariri wetu Fredrick Muitiriri kwa mara ya pili tena anaarifu.
Ni mkutano wa maendeleo hapa Homa Bay, ila maendeleo hayo yamevikwa pete ya siasa. Makombora ya rais ni kwa wakosoaji wake wale wanaosema nyumba za bei nafuu ni feki na hazina uzuri wowote kwa umma. Rais anasema
Walikuwa wanatuambia ya kwamba mambo ya affordable housing haiwezekani. Imewezekana, haijawezekana? Walikuwa wanatuambia ni ndoto. Imekamilika, haijakamilika? Si imekamilika? Na mimi nataka nimshukuru Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, si ndio? Kwa sababu wakati wengine walijaribu kutuletea kisirani, baba akasimama na mimi akasema tuunganishe Kenya.
uchumba huu ndio kiini haswa cha kufika eneo hili ambalo ni ngome ya kigogo yanayetajwa Raila Odinga. Hapa ni sifa kedekede kwake Raila Odinga kutoka kwa rais, kwani anajua hapa akijizolea alama ni kikapu kinono cha kura wakati wa uchaguzi mkuu miaka miwili kutoka sasa.
Mimi na baba tumekubaliana tutaunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi, ndio Kenya hii iweze kwenda mbele.
Makombora hayo ni kwa aliyekuwa naibu wake Riggy G. Upande wa rais umekuwa ukimlima kwa kumuita mtu wa hasira, rais akizidisha makombora hayo ya kazi bila break.
Wale majamaa wa ukabila na kisirani na hasira na chuki wanatuambia tuendelee na siasa ya chuki na ukabila mfululizo. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya, ndio tunawaambia ni kazi bila break. Watu wa Homa Bay mnasemaje? Kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break.
Mgeni njoo mwenyeji apone, wanasema. Hapa wenyeji wanapomsikia Raila Odinga, shangwe na nderemo zinawika kote kote, wafuasi wa Raila Odinga wakisema ni wakati wa makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja.
Tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali, lakini sasa mimi nasema ni mzuri, serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi.
Mimi nataka kuchukua fursa hii kukushukuru wewe pamoja na baba yetu. This our father, our party leader, our leader. Huyu baba yetu yeye, sisi tunaangalia tu direction yake. Akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Na
Sio Homa Bay tu ambako aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anazungumziwa. Hapa ni magharibi mwa Kenya alikokuwa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na marafiki zake Rais Ruto.
Unatuambia ati 2007 ilikuwa ni Christmas party. Wewe unaangalia unaona maafa ya Wakenya, mauaji, uharibifu wa mali, unasema hiyo ni kama Christmas party. Wewe sio mtu unafaa kuwa kiongozi mahali popote, anywhere in the world.
Yule mkabila kweli ni mkabila ajabu. Akikula lunch anaongea shares, akikula dinner anasema walio hawafai kupata bonus, akilala anaongea maneno ya uchochezi, akiamuka kwa usingizi Anatutangazia vita 2027.
Na hapa Kakamega, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kutuma Faruk aambie rais ya kwamba Kakamega is locked under broad based government, na yule ambaye ako na ufunguo hapa Kakamega ni Mheshimiwa Italanyi FCPA wa kufungua mambo ya broad.
Siasa za mwaka 2027 zinaendelea kushika kasi, wanasiasa wakianza safari za hapa kule kutafuta uungwaji mkono. Frederick Mwitiriri, NTV.